Bila shaka umeshasikia mambo mengi kuhusiana na maziwa makuu, nchi za maziwa makuu, zile nchi zinazozunguka ziwa Victoria na ziwa Tanganyika ni maziwa makuu. Lakini Singida kuna maziwa yake napo. Hapa kuna ziwa Kindai, kuna ziwa Singidani na kuna ziwa Singida Mnangi. Hayo mengine tutayaona, lakini hili hapa ni ziwa Kindai. Ni kama bwawa kubwa hivi ambalo wenyewe wanalipa heshima ya ziwa, ni ndo lililopo hapa. Ni kama Morogoro, ni mji kasoro bahari, lakini wenyewe pale kuna bwawa la Mindu, wanasema ile ni bahari ya Mindu, ndo bahari yao, na hapa hili ndo ziwa lao. Sasa hili ziwa linaitwa Kindai na jina halijaja hivi hivi tu. Kila kitu kina mwanzo wake. Nimebahatika kukutana na wenye ziwa hili. Huyu ni mzee Abdalla Juma Mwaka Kindai, ambao hili ziwa ni ziwa la babu yake na linaitwa Kindai kwa sababu ya mzee Kindai ambaye mjukuu wake ndo ninaye hapa. Mzee Kindai, kwanza hongera sana kwa kumiliki ziwa.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, hebu tuambie tu historia fupi ya ziwa hili mpaka babu yako akaweza kulipa jina, kama ni yeye ndo aliliita Kindai au watu baada ya kumuona yeye yuko nalo wakamuita Kindai. Ilikuwaje mpaka wakatoa hivyo?
Kwa historia fupi tu kwamba hili jina limetokana na nini ziwa Kindai, kwa sababu huyu ndugu alikuwa ni bado kijana anaitwa Kindai. Walikuwa kwenye sehemu yani uchungaji wa ng'ombe. Sasa walivyokuwa wanaoga na wenzake, alipotea hapa katika ziwa hili. Ina maana alizama. Walivyokuwa wanaoga na wenzake akazama, wenzake wakatoka wakamwacha. Wakajaribu kutafuta, kwanza walienda kupiga ripoti kwa wazazi, kwa babu zetu ambao walikuwa kina Sombi, Sungita, Leso, nani, wengi akina Mwaka, watu ambao walikuwa wako karibu katika maeneo haya. Walivyokuja wakamtafuta wakamkosa. Yaani moja kwa moja kabisa wakalala. Asubuhi yake walivyokuja asubuhi wakakuta amekaa kwenye jiwe. Wakamtoa nje. Walivyomtoa nje kwa sababu jina, wakampeleka nyumbani wakamfanyia matambiko ya asili, labda kuchinja kondoo, kufanya nini. Wakamfanyia tambiko la asili jinsi ilivyokuwa desturi na mila za kiasili ya Kinyaturu, ya Kigogo, Kinyamwezi, mila zipo, kila kabila wana mila zao. Basi ilibidi ili wakati ilikuwa bado bwawa ilikuwa bado halijawa kubwa kama hili, wakalita yani ziwa Kindai au bwawa la Kindai kipindi kile. Kwa hiyo hili bwawa limetokana na huyu babu yetu ambaye alikuja kuzama hapa. Akapotea kwa masaa, tuseme kwa masaa 24, kesho asubuhi alivyoonekana ndio walivyomtoa wakalipa jina hili Kindai.
Tumezoea tuna vitu vingi Tanzania vina majina ya wageni. Ziwa Victoria linaitwa Victoria kwa sababu ya Malkia Victoria, alikuwa malkia wa Uingereza. Hakuwahi kufika pale, lakini ziwa limeitwa Victoria. Kuna milima ya Livingstone na vitu vingi sana vyote vya wageni, lakini hapa Singida vitu vyao majina yao wanayo wenyewe. Ziwa linaitwa Kindai kwa sababu ya Kindai. Kindai ni mzao wa hapa na hili jina limepewa huyo mtu akiwa mtu wa hapa hapa. Na naendelea kuvuna vitu kutoka kwa mjukuu wa Kindai, mjukuu wa mwenye bwawa. Kwa babu akapita, akaja baba akapita, umebaki wewe. Hili ziwa umiliki wake uko vipi sasa? Bado liko kwa Kindai kwa maana kwamba wewe ndio mwakilishi wake au wewe uko nalo vipi hili bwawa?
Hili bwawa umiliki wake mpaka sasa hivi. Kwanza katikati hapa serikali ilikuwa inamiliki mabwawa, wakiwa wanapanda samaki, watu wanavuna samaki katika mabwawa kama haya, lakini mageuzi yalivyokuja, pakawa na mabwana samaki ambao labda wakawa hawatoshelezi au hawakuajiriwa na serikali, hatujui. Lakini umiliki wa katikati ulikuwa ni wa serikali. Baadaye wakamilikishwa na wana mitaa, tuseme hapa vijana akiwepo mwenyekiti wangu, walikuwa tayari wameshamilikishwa hili bwawa kwa ajili ya kulitunza na kutunza vizazi vya samaki. Kitu kilichoharibu mpaka sasa hivi wavuvi hapa hakuna, ni ukokolaji, uvuvi haramu ndio alisababisha kwamba ili bwawa serikali iliacha wazi tuseme, kuliko mwanzo palikuwa na mabwana samaki ambao walikuwa wanatembelea mabwawa, wanapanda samaki, wanatunza samaki. Wanapofikia mwezi wa kwanza samaki bwawa linafungwa, inakuja kufunguliwa mwezi wa 4 wa 5, wanavuna samaki kwa kulaza samaki. Hata kilichosababisha vile vile haya mambo kuwa huru kabisa, pia serikali imechangia kwa ajili ya kutokufuatilia mali zetu za asili, ambayo tayari palikuwa na mabwana samaki ambao walikuwa wanafuatilia uzao wa samaki, uvuvi wa samaki na utunzaji wa mabwawa pamoja na rasilimali ambazo ziko bwawani.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hili bwawa watu wa Singida wanafaidika nalo kwenye kuvua tu. Hakuna kusema kwamba labda chanzo cha maji yanatumika hapa Singida, hapa hiyo haipo.
Ili bwawa kabisa sehemu kubwa ni kwa ajili ya uvuvi. Sehemu ya pili, kando kando mwa bwawa hii watu huvuna chumvi kwa kutoa udongo Na kuchuja kupata maji yake, baada ya kwenda kuchemsha wanavuna chumvi. Pia hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu vile vile, wakati kama huu wa masika huwa linatusaidia sana kwa wanyama wetu ng'ombe, huwa wanakunywa maji humu mpaka baada, kwa sababu kuna kipindi huwa maji yanakuja kuwa yana chumvi nyingi, ng'ombe wanashindwa kuyatumia. Kwa hiyo asilimia kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya uvuvi, uvunaji wa samaki.
Wewe sasa kama ndio Kindai mwenyewe uliobakia, una kitu chochote ambacho kinaonesha nguvu yako kwenye bwawa, kwa maana kwamba kwa sababu limekuwa la ukoo miaka yote, kuna vitu kama matambiko, labda mambo ya asili, kuna vitu vyote vya kiukoo ambavyo mnavifanya hapa vya kiasili, na mambo kama hayo,
Vitu vyakuwa vipo. Nafikiri mwaka juzi tulifanya tambiko. Mwaka juzi, nikasa mwaka jana tu hatukufanya tambiko. Huwa tunatambikia kwenye mwongo mmoja wanaita nani? Mwongo wa Nkoma, ile pale ndio sehemu ambako bwawa lilianzia, lile jiwe lile pale.
na ndipo alipomkuta Kindai.
Kindai alikuta maeneo haya huko. Ila asili maji yalitobokea kule. Walikuwa wananyesha ng'ombe wananyesha, baadaye unajua hawa ndugu zetu wakaji wa kabisa walikuwa ni watatu. Kwa hiyo walikuwa wana asili ya mizimu mizimu, madawa ya zamani na nini, waganga waganga, maji yakatoboka yakaanza, ndio baadaye maji yakawa yanafurikia na sasa yana maji mengi ambayo yanaingia katika bwawa hili. Tunategemea mto huu ambao unaitwa mto Irao, ambao maji yake hutokea kuanzia Mnarani kule sehemu za Kititimo, ndio maji mengi kwa tunategemea maji ya bwawa. Tukiacha hivi vijito vidogo vidogo, lakini maji mengi yanaletwa mto Irao ambao unaanzia Kititimo mpaka kuingia.
Kwa hiyo kwa maana fupi, kwa maana rahisi ni kwamba hapo kabla palikuwa na bonde tu, hakuwa na maji. Baadaye maji yakatoboka katika kizazi ambacho ndio babu zako wewe walikuwepo, ndio wanaanza kuwepo sana, akaja akapotea.
Zamani ilikuwa ni bonde tu, ilikuwa ni mbuga. Palikuwa na wanyama wengi, labda swala, twiga, simba nao walikuwepo. Walikuwa wanachunga ndugu zetu hapa, babu zetu wale wa zamani walikuwa wanachunga. Ndio katika, unajua ziki ya maji, wafugaji hupenda sehemu ambazo kuna maji, huduma ya maji na majani. Sasa walivyokuwa wanafanya vitu vyao vya asili, ndio maji yakaibuka yakatoboka. Wale walikuwa na asili ya kuweka mkuki wake, anaweka mkuki hapa chini, anaenda nyumbani, akirudi maji yameshatoboka. Walikuwa na asili hiyo. Walikuwa, tuseme watu wa zamani walikuwa bado wako karibu na Allah Subhana, ndio neema zilikuwa bado zipo. Ndio maana hiyo tutaseme walikuwa bado wana nguvu sana. Anapoomba kitu, anaomba kitu kwa nia hii. Sio sasa hivi bla bla. Wewe sasa ukiambiwa twendeni tukaombe, twendeni mvua hainyeshi, twendeni Singidani tukasali, unaweka chupa maji hapa mfukoni. Wenzetu wanatoka kavu kavu, yani bila bila. Piga mpira yani bila bila. Unatoka pale kiwanjani hauna maji, hauna nini. Wewe kazi ni kuomba Mungu. Na wale walikuwa wanaomba, anakwambia sasa kwa nini wewe Mola mtukufu? Marunda sisi tunahitaji hivyo, marunda. Marunda umetuumba sisi au umeturunda, yani kutuumba. Sasa hawa ng'ombe uliyetupa wanateseka, hawana maji. Je, tutawatunzaje? Anatoka pale anaweta na wenzake, labda wanakamata kondoo mwenye kichwa cheusi anachinjwa pale, wanafanya matambiko kwenye sehemu ambayo wameshaichagua mbali, labda wameshaona dalili zake, wanakishaweka pale, kesho ni ng'ombe wanakunywa maji. Kesho ng'ombe wana, na ndivyo ilivyotokea.
Kindai sio jina tu linaishia kwenye bwawa. Jina limekuwa kubwa kiasi kwamba eneo lote hili linaitwa Kindai, kata nzima inaitwa Kindai. Ndani ya kata Kindai kuna vitu vingi sana ambavyo vimo. Lakini zaidi ya hapo, hili jina la Kindai limevuka mpaka kwenye mpira. Timu ya mpira wa miguu ya mkoa wa Singida ilikuwa ikiitwa Kindai Shooting Stars. Na kama utakumbuka enzi ya Taifa Cup ndio hasa timu za mikoa zilikuwa zikicheza. Taifa Cup ilifanyika miaka ya zamani ikiitwa Sunlight Cup, baadaye ndio ikaja kuwa Taifa Cup. Yalikuwa mashindano makubwa sana, Singida wakiwakilishwa na Kindai Shooting Stars. Sasa Kindai mwenyewe ndo huyu ambaye niko naye hapa, na kama utakumbuka mwaka 2010 Kindai Shooting Stars walikuwa mabingwa wa kombe la taifa. Kumbuka ile timu ikiwa chini ya Selemani Matola kama kocha. Na mzee Kindai, una kumbukumbu zote za Kindai Shooting Stars kuwa mabingwa wa taifa kwenye mpira wa miguu?
Kumbukumbu ninazo. Kumbukumbu ninazo kwa sababu Kindai hii timu baada ya kuitwa Kindai Shooting Star ilichukua ubingwa mwaka 2010. Hata sisi wana Kindai ambao tuko karibu na hili ziwa letu hili, sio hili ziwa. Great Lakes hii tunaita ni ziwa. Kwa hiyo tulifurahi sana. Kwanza ilienda kwa jina letu timu ya mkoa, jina la Kindai, ikaleta kombe.
Tulifurahi na pia tulimpongeza mchezaji yule, alikuwa mchezaji wa Simba wa zamani, Selemani Matola, alikuwa pia namba 5 ya Simba yule. Alikuwa ni alikuja kuikochi timu acha kabisa. Na vijana waliibuka kidedea. Na sisi tulishangilia, tulifurahia vile vile.
Sasa furaha ya ile ya Kindai ya mwaka 2010 inaweza ikajirudia mwaka huu, kwa maana kwamba timu nyingine kutoka Singida, sasa timu ya mkoa, klabu ambayo iko mkoani, Singida United imeingia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na itacheza na Mtibwa Sugar kwenye fainali itakayofanyika Arusha tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa kuunganisha matukio yale mawili, Kindai Stars timu ambayo ilikuwa ya mkoa ambayo inatumia jina lako na Singida United timu inayobeba jina la mkoa, unaitazama katika mtindo gani na inakupa hisia gani moyoni kwako katika hatua iliyofikia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Singida United watakutana na Mtibwa Sugar. Cha msingi zaidi, sisi ni wakulima wa alizeti, wao ni wakulima wa miwa. Tunawaomba sisi mafuta tunatoa mapema. Tunawaomba hawa ndugu wa Mtibwa wasiache miwa ikaangamia. Sisi mafuta tunavuna. Tunawaomba kabisa tena wameshatuzoea sana. Wametutoa kama mara mbili. Tuliingia nao finali Shinyanga na Singida na Taifa kwenye Taifa Cup. Tulipiga mara ya kwanza mwaka 70 na walitufunga goli 2. Na ukumbuka hata wachezaji wa Singida kule ilikuwa kina Sembule, kina Sabu, huku walikuwa akina Fahari, akina Mgulu, akina Gelege, akina Mbengwa Mbelwa walikuwa hapa Singida. Akina Fahari. Ilikuwa ni Fahari kweli. Tuliingia nao walitutoa kwa goli hizi mbili. Tukaja tukaingia nao finali kwenye kombe la Taifa Cup Shinyanga. Unaona bwana, wakatutoa.
Moro Stars na Kindai Shooting Stars.
Wakatutoa. Sasa kipindi hiki tunaomba wakulima wa miwa, huu ni mfungo mosi, wasiendelee kucheza mpira, watu tuliyefunga tutakosa sukari. Wabaki huko jamani, kombe lije Singida. Tunawaombea wana Singida United yani wafanye juu chini. Wafanye akina Mudia. Hebu yani acheni mchezo. Kombe lileteni hapa, litweni Arusha, lisipinde tena kuelekea Morogoro. Literemka kuja Singida. Kupanda kwenda hivi ni ghali, kushuka ni kuzuri huku Singida.
Huyo muda anayetajwa ni Mudathir Yahya. Anaaminika sana kwa maana kwamba amekuwa akivaa kitambaa cha unahodha, japo yeye ni nahodha msaidizi, lakini amekuwa akiongoza jahazi mara kadhaa. Mzee amegusia hapa fainali kwenye kombe la taifa la mwaka 70, Moro Stars amewataja akina Sembuli. Nakumbuka hata mwanamuziki nguli kutoka Morogoro Mbaraka Mwinshehe aliimbia wimbo hii timu. Wazee wakina Hassan Mvula wanakumbuka haya mambo. Na mzee sasa, nyinyi kama wana Singida kwenye hii fainali, kuna mpango wote mnaoandaa hapa kwenda kuishangilia timu kule, au vijana wenu ambao wako Singida wako kule Arusha wakaishangilia timu na hamasia kiasi gani?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, nashukuru kwa hilo. Vijana wameshajiandaa kwenda kuishangilia Singida United, wapo wengi tu, na vijana na ndugu zetu wa Kinyaturu ambao wako Arusha wakiingia amani pale, hebu waiunge mkono Singida United, watuletee kombe. Likombe lisipande kwenda Morogoro, literemke kuja Singida. Kuna mafuta ya alizeti tutakuja kulipaka. Hatuna shida kule.
Hii ni vita ya sukari na alizeti. Utakumbuka mwanzoni mwanzoni wakati Rais Magufuli anaingia madarakani alikuwa na vita na wauza sukari. Kuna msemo ukatokea wa kuficha sukari. Na hivi karibuni umeibuka vita nyingine, hata waziri mkuu akiwa bungeni aliizungumzia hii, na hata Rais Magufuli alikwenda pale bandarini kwenye issue ya mafuta. Mafuta ya kula yaadimika hapa sasa hivi, ikaingia tena vita. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua vichwa vya Watanzania kwa miaka hii ya karibuni, na hata miaka na miaka hii vitu vimekuwa vikigusa maisha ya kila siku ya Mtanzania, kwa sababu ni vitu ambavyo anatumia kila siku. Sasa hawa watu wawili wameingia kwenye fainali. Tunataka tuone sasa kati ya sukari na mafuta ya kupikia, mafuta ya kula, nini bora, nini kina nguvu, ni kitu gani ambacho kinaweza kikamwakilisha Mtanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho la CAF mwaka ujao. Ni kitu gani katika hivi ambavyo Mtanzania akikosa kimoja anaweza akavumilia kwenye kingine, sukari au mafuta ya alizeti? Tukutane Sheikh Amri Abeid Arusha pale tarehe 2 mwezi wa 6 2018.